الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. أحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kutoa shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutaka sala na salamu zimfikie mbora wa umma, naye si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni kama vile nisiposahau kuihusia nafsi yangu kuhusiana na swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huo ni wasia wa mwanzo wa mpaka sasa hivi na watakaoendelea kuwepo ila antakuma saa, mpaka kiyama kitakapokuwa ni chenye kusimama. Yaqulu Allah Ta'ala: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika si vinginevyo tulishawahusia waliokuwa kabla yenu waliopewa kitabu, ahlul kitab, wa iyyakum, pamoja na nyinyi. Suala ambalo walihusiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala si jingine bali ni suala la taqwa, anittaqullah, ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo ukaona kwamba kila siku khatibu akisimama au munasabati mbalimbali anatoa wasia wa taqwa, kwa sababu ni wasia uliokuwa mzito sana kuanzia kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kwa umma kiujumla kuhusiana na suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahibba, law ta'ammalna sirata al-anbiya, lau tukitaka kuichunguza sira ama mwenendo wa manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama fiha min mashaqin, na majukumu waliokuwa nayo na tabu walizokutana nazo na dhiki walizokutana nazo katika kufikisha dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanadharna ila hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tukachunguza kuhusiana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hinama yaqul, pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashaddu nnasi balaan, watu wenye mabalaa, wenye matatizo chungu nzima, wenye dhiki chungu nzima kwa umma wao, si wengine bali ni al-anbiya, ni manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma salihun, baada ya kutoka manabii, wale watu wema wenye kufuata mwenendo waliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na wao lazima watakutana na awaik mbalimbali na majanga mbalimbali na dhiki mbalimbali, mashaka mbalimbali, watatukanwa. Ikiwa alitukanwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wewe ni nani mpaka ubaki katika hali ya kufikisha na usipate lawama za aina yoyote au majanga na matatizo mbalimbali? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ashaddu nnasi balaan al-anbiya, watu wenye mitihani mikubwa mno ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, thumma salihun, kisha watu wema wenye kujifananisha na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kufikisha kile walichokuja nao manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema thumma al-amthal fal-amthal, kisha mfano wa hao na mfano wao. Kila atakayejifananisha na kufuata mwenendo uliokuja nao manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi lazima ukubali kwamba vyovyote itakavyokuwa utakutana na mashaka, utakutana na awaib, utakutana na majanga mbalimbali. Kwa hiyo ni wewe kurejesha subra au kuchukua ngao yako iwe ni subra, kusubiri kwa ajili ya hicho unachokifikisha. Mwenye kulichunguza hilo, yajidu athnaa tilka almawaqif, atakuta kwa mawaqifi zote ambazo walizipitia manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, majanga yote ambayo walikutana nayo mpaka kutukanwa, kupigwa baadhi yao, basi yeyote atakayelichunguza hilo atakuta amran muhimman jiddan, atakuta kuna jambo ambalo ni la msingi sana ambalo anatakiwa ashikamane nalo. Jambo hilo yahtajuhu kullu muslim, ni jambo ambalo kila Muislamu, kila anayejinasibisha kwamba anakujiita yeye ni Muislamu, anatakiwa awe ni mwenye kushikamana na jambo hilo fi hayatihi, katika maisha yake haya anaishi hapa duniani. Famathalan an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mfano tukianza na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bu'itha fi qaumihi ya'rifuna sidqahu wa amanatahu, ametumilizwa kwa watu ambao ni watu wake, ni watu ambao walikuwa wakimtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukweli wake, amana aliyokuwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasaba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiifahamu. Falamma daahum ila alislam, lakini zama tu walipoanza kutamka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kadhia ya Uislamu, kuhusiana na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, alipowalingania ila tauhidillah subhanahu wa ta'ala, kwenda kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, aramauhu bilkadhib, walianza kumtukana, kumrushia maneno ya kwamba huyu ni muongo, huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walimtukana wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam walam yantahu bidhalik, lakini haikuendelea hilo, bali walivuka mipaka zaidi, bali wakamuua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuua kwa makundi chungu nzima wa hadha sahaba, lakini pia wakawaudhi sana masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, waramauhu ala dhahri sala aljuzur, walifikia mpaka kubeba vinyesi vya wanyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mwenye kusujudu, basi wakawa ni wenye kumtupia katika mgongo wake. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, mimi na wewe? Kwa hiyo huo ni mwenendo, tunarudi pale pale kwamba yeyote atakayeshikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima awe na subra ya hali ya juu mno. Lazima atatukanwa, atapigwa, atafanyiwa hili na lile. Yeye anatakiwa subiri na aendelee na dawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipotoka katika mji wa Maka akaingia Taif kwa kutegemea kwamba atapata himaya. Kule walimtoa, walimpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamfukuza katika mji wa Taif, mahali ambapo alitegemea kwamba atapata nusra, wakamfukuza, wakamtukana na watoto wakimzomea, akawa ni mwenye kurejea katika mji wa Madina. Alipofika katika moja ya majabali mawili, Allah subhanahu wa ta'ala akamtumia Mtume sallallahu alaihi wasallam malaika, akawa ni mwenye kumtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, in shi'ta, ikiwa utaniruhusu, ikiwa utakuwa ni mwenye kutaka ewe Muhammad, an utbika alaihim al-akhshabain, majabali mawili haya mimi nitawafunika hawa watu. Lakini angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye ni rahma, rahmatun lil alamin, alitumilizwa awe ni rahma kwa viumbe vyote. Ingelikuwa mimi na wewe tungesema haraka sana wamalize hao, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa maneno laini kwa kumwambia yule malaika, arju an yukhrija Allahu min aslabihim, mimi nategemea kwamba nataraji kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala atatoa katika migongo ya hawa hawa wanaonitukana, Atawafanya kwamba wazae, yani watatoka katika migongo yao, man ya'budu Allah wahdahu wa la yushrik bihi shay'a, watu ambao watakuwa na sifa ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na hawatakuwa ni wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shujja rasu, alipasuliwa kichwa chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusira asnanu, alivunjwa hata baadhi ya meno Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na yote hayo alisema arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah wa la yushrik bihi shay'a, nataraji kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatoa kutoka katika migongo ya watu hawa watu ambao kizazi ambacho kitakuwa na sifa ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wala kikawa si chenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na sio hilo tu, yakhruju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Makkah muhajiran ila al-Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka Maka baada ya kuwa idhaa imezidi, maswahaba wake wametukana, wamepigwa sana, yeye ameletewa dhulma, ameletewa maudhi ya kila namna. Inafikia wakati sasa zinashuka aya za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atoke katika mji wa Maka ahamie katika mji ambapo atapata nusura kule, katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka fi mashaqqatin wa ta'ab, akiwa na hali ya dhiki, hali ya tabu sana. Wakana yanamu ala alhasir, lakini pia ilikuwa inafikia wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka analala kwenye mkeka, wa yuathiru alhasiru ala jambi, mpaka mkeka unamwathiri katika paji lake au katika upande wake. Fayabki Umar wa yaqul, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akawa ni mwenye kulia sana akimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali aliyokuwa nayo, na akawa ni mwenye kusema dibaj. Tunaona akina Kisra, watu wa Rum wanalala juu ya harir, wanalala juu ya dibaj, wa anta tanamu ala alhasir, na ilhali kwamba wewe unalala kwenye mkeka ya Rasulullah. Huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Musa kadhalika. Tukirudi kwa Nabii Allah Musa, baada ya kuwa tayari ameanza kutangaza tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, alitukanwa, alipigwa, alifukuzwa na huku akifuatiliwa na majeshi ya kina Firauni, lakini hakuweza kuacha ile dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali alithibiti kisawasawa na mwenye akawa ni mwenye kusubiri nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Yusuf alayhi salam, hivyo hivyo kwa Nabiiullah Yusuf na manabii wengine wengi, wote waliletewa vitimbi vya kila aina mbalimbali. Nabiiullah Yusuf akachukuliwa akatupiwa katika kisima, baada ya hapo akanunuliwa, baada ya hapo mpaka katika mazingira kama ilivyoelezewa kiswa chake katika surati Yusuf. Ahiba, yeyote mwenye kulichunguza hivyo au mwenye kuchunguza hali hizi ambazo waliishi maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, inabidi kwake yeye ajifunze tukio ambalo ni kubwa zaidi kwake yeye. Hunaka qadiyatun muhimmatun jidda, kuna tukio ambalo ni la msingi sana, ambalo tukio hilo kila mwanadamu anatakiwa awe nalo kama tulivyotanguliza, alibebe, na hilo ni dawa katika nafsi yake, anatakiwa alipupie, ayaisha ala khadmi hadhihi alhaya, ili aweze kuweza kukata tabu na mashaka kama haya ambayo waliweza kuyapitia manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Atadiruna ma huwa dhalika al-amr, je, mwalifahamu ni jambo gani hilo? Huwa inshirahu sadr, ni kupata utulivu wa nyoyo. Ukishapata utulivu wa nyoyo, na utulivu wa nyoyo huwezi ukaupata tu hivi hivi, isipokuwa lazima uwe ni mwenye kufungamana na baadhi ya mambo ambayo umewekewa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mashaka yote na tabu zote ambazo wamepitia mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika wakawa ni wenye kufungamana na dini mpaka ikatufikia sisi. Kadhalika na sisi tunatakiwa tuwe na inshiraha sabr, tukiwa na utulivu wa nyoyo basi tutaishi salama. Kadhalika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutaifikisha vyovyote vile tutakapokutana na vigimbi, tutakapokutana na awaiki mbalimbali, lakini dini ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni yenye kufika. Ayakuna al-insanu munshariha sadr, mwanadamu anatakiwa awe na moyo ambao wenye utulivu. Sabruhu hadha kaannahu al-kaunu kullu, ajalie moyo wake kana kwamba ndio ulimwengu mzima. Idha atathu al-ibtilaat wal-masaib wal-mataib, pale atakapokuwa ni mwenye kufikiwa na ibtilaat, mitihani mbalimbali, dhiki mbalimbali, shida mbalimbali, yastatiu an yaraha min jamii atrafiha, atakapokuwa kuwa na inshiraha sadr, basi shida hizi na dhiki hizi ataziangalia katika kila pande. Baada ya hapo yataamalu maha bikulli thabatin, Lazima atakuwa ni mwenye kuamiliana na shida hizo na dhiki hizo kwa kila aina ya kudhibiti. Atakuwa ni mwenye kuwa na thabati na wala atakuwa si mwenye kutetereka. Kinyume na mtu ambaye hana thabati, mtu ambaye hana inshirahu sadr, utulivu wa moyo, kitu kidogo kikimpitia basi anaona ni kama dunia imeshasimama. Mfano mtu ambaye hana thabati, hana inshirahu sadr, alladhi qalbuhu dayiqun, mtu ambaye moyo wake ni una dhiki, la yatahammalu dhubabata idha marrat ala amama, atakuwa si mwenye kuwa na subira. Hata nzi tu akaruka mbele yake hivi, atarusha ngumi, mateke, atarusha vyombo, atarusha. Kwa nini? Kwa sababu hana inshiraha sadr, hana utulivu wa moyo, hana thabati, hana subira. Wallahu subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala katika mwenendo wake, jala fi hadhihi dunya ibtilaatin, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika maisha haya ya dunia hakuna mtu atakayeishi kwa raha tu, lazima ibtilaat, mitihani mbalimbali itakuandama, lakini pia itakufundisha namna gani wewe unaweza ukataamali na hizo maswaib. Allah kajalia katika sunan, katika mwenendo ni kwamba mwanadamu katika maisha haya lazima atakutana na ibtilaat yamuru biha, atapitia katika aina ya majanga mbalimbali, ma yudhiqu alqalb, mambo ambayo yatakuwa ni yenye kudhikisha moyo wake. Nini afanye? Mwanadamu anatakiwa sasa arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajifundishe ni kipi ambacho atakachokifanya ili apate inshirah as-sadr, tofauti na yule mtu ambaye atakuwa hana inshirah as-sadr. Na yule ambaye hana inshirah as-sadr ni yule mtu ambaye pindi anapopatwa na maswaib, badala ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutafuta vitu vingine katika lahu, vitu vingine katika vitu vyenye kumtoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano mtu anaweza akapatwa na majanga na mitihani mbalimbali, badala ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ataanza kutafuta vilevya, anaona kana kwamba ndo anautuliza moyo wake, kumbe ndo anazidisha moto juu ya moto. Kwa ndugu zangu katika imani, yeyote atakayekuwa hana inshirah sadr ni yule mtu haswa anayekuwa yeye kama yeye baidan anillahi subhanahu wa ta'ala. Atakapokuwa yuko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, anapoangukia kufanya maasi au kufanya madhambi ya aina yoyote, basi moyo wake na akili yake hutuma kwamba labda nikitumia kitu fulani katika vitu ambavyo alivyovikataza Allah subhanahu wa ta'ala nitapata utulivu wa moyo. Kumbe matokeo yake ndiyo anazidisha moto juu ya moto kama tulivyoelezea. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Yeyote yule atakayepuuza utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo atafufuliwa siku ya kiyama ilhali kuwa ni kipofu, lakini ataishi katika maisha ambayo ni ya dhiki hapa duniani. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ataishi katika maisha ambayo ni ya dhiki mno. Yani wewe kukaa mbali na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa si mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, maisha haya dunia utaona ni moto kwa upande wako. Lakini ukirejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala utaishi maisha ambayo ni salama, maisha ya amani, maisha yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, utulivu utapata katika dunia hii, na kesho akhera utakuwa utaingizwa janna. Nas'alullah aljanna. Idhan qadiyatu inshirah as-sadr ayuha al-ahibba, kadhia hii ya utulivu wenyewe ndugu zangu katika imani, amrun muhimun jidda, yahtaju min kulli insanin an yas'a fi tariqin sahih, ambapo inahitaji kila mwanadamu afuate njia ambazo ni sahihi, njia ambazo zitampelekea yeye kupata inshiraha sadr. Tofauti na hapo ataishi katika maisha ya dhanki kama alivyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo yatamfanya mwanadamu aishi maisha ambayo ni ya furaha, maisha ya raha, maisha ya ambayo hayatokuwa na tabu na mashakil, baada ya kuwa tayari anakutana na vigingi mbalimbali, kwanza kabisa ni at-tauhid. Lazima umpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, ujiweke mbali na masala ya shirki. Ukiwa wewe ni muwahid, ni mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza basi tambua kwamba utaishi maisha ambayo ni amani, kinyume na yule ambaye ameacha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pembeni, basi yeye atakuwa ni mwenye kuishi katika maisha ambayo ni ya dhiki. Swala la kwanza ni at-tauhid, mwanadamu lazima afungamane na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Swala la pili, al-amanu salihah, ni wewe kukithirisha kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, matendo uliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Uswali swala tano kwa wakati wake na jamaa, Utoe zaka, ufunge, usaidie maskini, usaidie mayatima, usaidie aramil wa hakadha. Kila ambacho unaona kwamba hiki nimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakikisha kwamba hukai nacho mbali. Hakikisha kwamba unakimbilia kufanya matendo yaliyokuwa bora ili mwisho wa siku iweze kukufikisha salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swala la tatu miongoni mwa mambo ambayo yatakufanya kwamba upate inshiraha sadr, utulivu wa moyo, ni adhikr wa qira'atul Qur'an, kufanya adhkari mbalimbali ambazo zimethibiti katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia qira'atul Qur'an, kudumu na kusoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kudumu na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an. Lakini pia katika miongoni mwa mambo ambayo yatakufanya upate inshiraha sadr, naf'ul muslimin, ni wewe kuwanufaisha Waislamu, kuwasaidia Waislamu. Kila mwenye shida, maadamu una uwezo kumsaidia shida yake ile, kumwondolea dhiki aliyonayo, ukawa ni mwenye kusimama naye mpaka ukahakikisha kwamba ile dhiki yake ama shida yake imeondoka, basi haya ni mambo yatakayokupelekea wewe kupata inshiraha sadr, utulivu wa moyo. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo yatakupelekea wewe kupata inshiraha sadr, utulivu wa moyo, ni albu'du an khutuwati shaitani, ni wewe kujiweka mbali na zile nyenendo za shaitani. Shaitani tunatambua kwamba kwetu sisi ni adui. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, shaitani kwenu nyinyi ni adui, basi na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui. Sasa wewe utakayefuata mwenendo wa shaitani ukamkumbatia shaitani, tambua ya kwamba utaishi katika maisha ambayo ni ya dhiki sana katika maisha haya ya dunia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ikiwa tumeambiwa kwetu sisi shaitani ni adui na kawaida yake yeye yad'u hizbahu liyakunu min ashabin nar, anaita kundi lake ili aweze kuwa naye nao katika moto, wal iyadhu billah. Ndugu zangu katika imani, fa a'zamu asasun, hivyo basi msingi ambao ni miongoni mwa misingi ambayo ni mikubwa sana, yaj'alu hadha sadra munsharihan, msingi ambao unaufanya moyo huu upate utulivu, ayuhaqiqa al-insanu tauhid Allah subhanahu wa ta'ala, ni yeye kuhakikisha kwamba anaishi katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Akifanya hivyo basi ataishi katika maisha ambayo ni mazuri. At-tauhidu aslun asasi, hivyo basi tauhidi ni msingi ambao unatakiwa mwanadamu aishi nao, fi inshirahi sadri, ili aweze kupata utulivu huu wa moyo. Yaqulu Allah ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam, ama yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kaufungua moyo wake kwa Uislamu, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kaufungua moyo wake kwa tauhidi, kwa Uislamu, fahuwa ala nurin min rabbi, bila shaka huyu atakuwa katika nuru ya itokayo kwa Mola wake. Fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, ole wao wale ambao nyoyo zao zimekuwa susuwavu, zimekuwa ngumu kuto kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe ambaye utakajiweka mbali na kusoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukajiweka mbali na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, tambua kwamba utakuwa na adhabu kali, moyo wako utakuwa ni msusuwavu. Lakini pia akasema Allah subhanahu wa ta'ala, faman yuridillahu an yahdiya, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kumuongoza, yashrah sadrahu lilislam, basi huongoza, huufungua moyo wake katika tauhid, katika Uislamu. Na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anataka kumpoteza, yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu fi samaa, Allah hujalia moyo wake kuwa ni mzito, msusuavu, atajihisi yeye kana kwamba ni mtu anayepanda mbinguni, kwa dhiki, kwa tabu sana. Na pia akasema Allah subhanahu wa ta'ala, man amila salihan, yeyote yule, al-amalu salih, katika mambo yenye kuufanya moyo upate inshirah, upate utulivu. Allah akasema man amila salihan min dhakarin au untha, yeyote yule atakayefanya mema, awe mwanamume awe mwanamke, wa huwa mu'minu, na ilhali tayari yeye ni mu'min, anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, anaamini siku ya mwisho, atambue kwamba mtu huyo falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu la yukhlifu al-mi'ad, na Allah subhanahu wa ta'ala hana sifa ya kukhalifu ahadi yake. Anasema yeyote atakayefanya mema, awe mwanamume awe mwanamke, wa huwa mu'min, na ilhali tayari ni mu'min, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, basi mtu huyu tutamhuisha, tutamfanya aishi maisha yaliyokuwa mazuri kabisa. Aidan ayuha alahibba, law nulahidhu fil imani bil qada wal qadar, hivyo hivyo tukichunguza katika imani, kuwa na imani ya qadar, kuwa na imani Ya qadha, yani katika mambo ambayo amehukumu Allah subhanahu wa ta'ala, qadha ambayo ameipitisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa ni mwenye kuamini, basi tambua kwamba utaishi katika maisha ambayo ni mazuri mno. Mu'min siku zote katika sifa yake ni kwamba ni yeye kuridhia, kwanza kushukuru kwa yale mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anampatia, anamruzuku, lakini pia kusubiri katika yale mambo ambayo anaona ni maswali kwa upande wake. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair, naona ajabu na staajabu mno mimi katika jambo la mu'min, hakika mambo yake yote ni kheri kwa mu'min, na wala alimpati mwingine isipokuwa yule atakayekuwa na sifa ya imani. Na katika aya ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, maadamu ni mu'min, jambo lake lolote lile atakalolifanya lazima atakuwa na kheri, kwa sababu tayari ana sifa ya iman, al-imanu bil qada wal qadar, imani ya kuaminia qada anaipitisha Allah subhanahu wa ta'ala, qadar alizozipitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Unapopatwa na msiba wote ule, wewe utakuwa ni mwenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya subra. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innal amra kullahu khair, mambo yake yote ikiwa ni la kheri, akawa ni mwenye kuinua mikono kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tayari ni kheri kwa yeye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi atalipwa kwa hilo. Lakini pia likawa ni la balaa, ni la mtihani, akasubiri na ilhali ni mwenye kuwa na ihtisab, ni mwenye kutarajia ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika atakuwa ni mwenye kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna chochote kile kitakachokuwa ni chenye kupotea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibba, tukiendelea na hotuba yetu ya pili, miongoni mwa mambo ambayo yatakuwa ni yenye kufanya moyo wako upate utulivu ni dhikrullah wa qira'atul Qur'an, ni kusoma Qur'ani, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili pia ni miongoni mwa mambo ambayo ni ya muhimu sana mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa adumu naye. Ayakuna al-insanu dhakiran lillah, awe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala wakati wote ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Baada salatihi, baada ya sala zake za faradhi akimaliza, anatakiwa awe ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inda qiyami, katika kusimama kwake awe ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inda naumihi wa inda khurujihi min albayt, wakati wa kulala, wakati anapotoka nyumbani, wakati anapanda kipando chake, wakati anashuka na wa hakadha, maisha yake yote yanatakiwa yawe ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndipo Mtume swalla salam akamuhusia yule sahaba kwa kumwambia, uwe ulimi wako ratban bidhikrillah, uwe ratbi, uwe mbichi kwa wewe kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Neno lako la mwisho kabla hujaingia kwenye usingizi iwe ni dhikr, lakini pia baada ya kuzinduka tu iwe ni dhikr. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Unatoka unaingia chooni, lazima ni adhkar. Umefundishwa dua ambazo unatakiwa uziombe kabla hujaingia kule, kadhalika unapotoka. Ukishajiandaa, umekula tena, umeshapata iftar, umevaa mavazi yako, unatoka nyumbani pale, kuna dua ambazo Muislamu anatakiwa adumu nazo. Na ndipo ukakuta majanga yanatuandama kila kona, ni kwa sababu sisi tuko mbali na silaha ambayo tayari ametupatia Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani ni sawa na mtu umeambiwa kwamba mbele kuna adui, silaha hii hapa itumie, alafu ukasema sina haja nayo. Sawa ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tutambue kwamba adhkari ni silaha kubwa sana kwa upande wako ya kukufanya wewe upate inshiraha sadr, kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, qiraatul Qur'an, dhikrullah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo hiyo Qur'ani, ni mambo ambayo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa adumu naye katika maisha yake yote. Unatakiwa ujijengee, ujitengenezee kwa siku upate wird, yani ujitengenezee mfumo wa lau dakika 20 kwa siku zisikupite. Ima ni baada salati subuhi, lazima uhakikishe umesoma aya kadhaa katika Qur'ani. Ima ni baada ya swala na swala, ima ni kabla hujalala, hakikisha kwamba imekupita, isikupite siku, isipokuwa hakikisha kwamba umesoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wewe kufanya hivyo, lazima utapata utulivu wa nyoyo. Lakini pia kwa kumalizia, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, Allahu nazzala ahsana alhadith, Allah subhanahu wa ta'ala ameshusha maongezi yaliyokuwa mazuri kabisa, kitaban mutashabih, kitabu ambacho ni chenye kufanana, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an. Mathani yatakashairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, kitabu ambacho hukaririwa Na kitabu hicho kwa yule mwenye kudumu nacho akawa ni mwenye kusoma kwa utulivu na kwa kuzingatia, basi ngozi yake itakuwa ni yenye kupata kunyenyekea. Kadhalika moyo wake utakuwa ni wenye kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika huda Allahi yahdi bihi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala akasema huo ni mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao humuongoza amtakaye kwa kupitia mwongozo huo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kabisa tauhidi, kuhakikisha tauhidi unadumu katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na wala usimshirikishe na lolote. Kadhalika al-amalu salih, kudumu na matendo mazuri, kufanya matendo mazuri ni miongoni mwa mambo yatakayokufanya wewe upate utulivu wa moyo. Kadhalika qiraatul Qur'an, kusoma Qur'ani na kufanya kila ambacho unachokiona kwamba hili ni katika ibada za kumwabudia au za kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukum Allah.